Sukari yangu, asali yangu, harwa alwa, mpenzi wangu, taratibu kwangu karibia, karibia, mana unachonipa wengine
Usinipite Mwokozi, unisikie.
Mama, sio unisikie. Hapo unaimba kama mzee na wewe imba hivi. Usinipite Mwokozi, unisikie. Umesikia? Tuimbe wote basi. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Saizi umejitahidi.
Yaani nilikuwa naimba sana enzi hizo mwanangu. Yaani saa hizi ese.
Chukua basi kipande cha tunda upoze koo.
Ese kweli, ngoja nipoze kwa mwanangu. Maana zamani nilikuwa naimba. Acha. Yaani nilikuwa naimba sauti zote.
Unaonekana.
Babako mwenyewe alivyoniona, alijua kabisa huyu anafaa kuwa mke. Na ndio maana leo hii nataka na wewe upite mle mle nimopita mimi mamako.
Unaonekana mwenyewe, naona nimechukua kipaji chako mama.
Kabisa. Sara,
Abe mama.
mbona wewe uli matunda?
Ah, nakula.
Yaani kuna mtu anakwamisha ujenzi, yani ujenzi wa kanisa.
Ujenzi?
Ndiyo. Yaani ujenzi umesimama. Nasikia za chini chini, yule kijana Paulo anataka kukuchumbia na yuko tayari kuja muda wote, ila shida wewe unakwamisha kwamisha. Hata saizi ukisema ndio. Eh? Paulo kanisani tunamtumia, anaendesha mambo ya kanisa vizuri.
Mama, hebu kula ndizi basi.
Au kuna mwanaume mwingine anataka kutuletea mwenzangu?
Mama, hebu kula tunda mama. Kula tunda nikuongeze.
Yaani mi nimeshiba bwana.
Mama.
Kwani kuna shida gani yule kijana? Hana shida yoyote.
Afu mama, leo siko vizuri. Afu kama najisikia vibaya, kichwa kinaniuma, nasikia homa homa. Naomba niende nikapumzike.
Mtoto wa mimi huyu hajawahi ishiwa maneno. Yaani kila nikiongea mambo kama haya unaanzaga sababu, oh naumwa, sijui sijisikii vizuri. Sawa, nenda. Ukiamka tutazungumza. Maana na kama kuna mwanaume mwingine unataka kutuletea humu ndani, hatutaki. Maana babako kila siku akirudi jioni humu ndani, umekuwa wimbo wa taifa kila siku. Ananiambia hilo hilo kuhusu Paulo. Ah! Lakini ukiamka mada inaendelea kama kawaida.
Nimekaa nimefikiria nimuweke kwenye kundi gani, ninachofanya ninamtilia asilau asitamani.
Maluma.
Da. Tunaenda kwenye maandalizi, nimekuambia kuja kesho. Itakiwa nije jioni, lakini nafikiri alfajiri nitakuwa hapa.
Haya, endelee tu kuchelewa niozeshe kwa mwanaume mwingine.
Sara,
Kila siku ananiambia unakuja huji. Kwa nini?
kesho.
Kweli wazazi wangu wananisumbua mimi kila siku.
Okay, nakuja kesho mama.
Wazazi wangu wapo serious sana hili swala.
Okay, kesho mimi nipo hapa.
Tutaliweka sawa.
Haya.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Niandalie matikiti manini yale.
Maparachichi.
Mimi nakuja mmeo, sawa? Mume wa maisha yako.
Haya, poa, bye.
Love you baby.
Love you too.
Mwah.
Nenda madhabahu, kumbuka kusali. Rest in peace sister, nimekumiss. Kama na otas means you will not come back. Ruge Mutahaba, Leginard Mengi. Oh my father, ulale pema daddy, I'm a soldier in the army of the Lord. You are soldier in the army of the world. I'm fat spiritual, you fat physical. Shetani sema po, ushatupiwa kwa shimo, wanyama hawana soul, wala ghadhabu ya moto. George Town, son of the sun, I'm signing out.
Don't cry, everything gonna be alright. Don't give up, everything gonna be alright. Don't cry, everything gonna be alright. Don't give up, everything gonna be alright.
Ah, baza.
Ah, mdogo wangu.
Wema. Wema kaka.
Niambie bwana.
Safi habari.
Shwari lakini.
Safi safi.
Ah, vipi bwana?
Kwema. Safi. Unapo.
Yaani wamekuleta mpaka hapa?
Ah, ni nani? Nimeongeza buku mtu wa bajaji akaniacha mpaka hapa.
Ah, karibu bwana.
Ah, asante.
Karibu nyumbani bwana.
Asante kaka.
Karibu nyumbani.
Asante sana. Sasa, kwema lakini.
Ah, kwema bwana.
Mambo yanaenda.
Kana piga piga. Tuweke bwana na begi ili ndani hapa.
Kwema lakini.
Jisikie uko nyumbani.
Mambo mengine yanaenda.
Yaani anaenda kabisa.
Anafurahi sana kumuona shemeji. Ah, kwanza hongera. Ah, una chombo wewe.
Ndio shemeji yako huyo.
Asante mwingine.
Aha, inakuwaje hapa?
Ah, kabisa.
Kama kawa.
Bwana kwema.
Karibu bwana.
Asante.
Fresh kabisa.
Naona kuna mgeni.
Huyu mgeni wangu bwana, kwanza ni mdogo wangu. Nisiseme mgeni, yani kwangu mimi ni mdogo wangu, ila kwa hapa ndo mgeni. Mama huyu, baba huyu.
Umeona?
Anaitwa Maluma.
Oh, Malum, karibu sana.
Aseme nimefurahi kuja.
Bwana mimi ndio askari wa hapa kijijini. Kwa kuhusu ulinzi na usalama ni uhakika kabisa.
Ah. Yaani haya maeneo, eneo lote kijiji chini yako wewe.
Lote lipo chini yangu.
Ah.
Ya, karibu sana.
Asante. Unajua zamani tulikuwaga matukio kipindi kile kijiji bado hakijajengeka. Matukio sikia mtu kapigwa kule, mtu kavunjwa, kuna mahindi ya watu, miti huko watu wamepasua mbao.
Sawa sawa.
Kwa unajua kipindi kile Mafinga kwa matukio sana. Kwa hiyo naona kama kijiji pia kwa sasa hivi kinakuwa chini yako kijana, ni jambo jema.
Ah, usijali hapa amani. Karibu sana.
Asante.
Anaitwa Afande Justin au Tini. Sio yule mwigizaji yule.
Hapo niliposikia chini hapo ikabidi nishtuke kidogo.
Ah, mimi mambo ya sanaa hapana kabisa.
Kweli eh? Okay.
Vipi bado hujamaliza?
Kitu kishaisha hichi. Naichungulia hii. Kitu kimeshakolea kabisa hapa hapa tukubeba na kuondoka.
Mguu wa mwanajeshi. Sasa unajua kaka, unajua tangu tumefika jana tumezungumza masuala fulani ya kifamilia, lakini kuna kitu ambacho muhimu kweli kweli nacho kinaleta huku. Ni swala la kutengeneza familia. Unajua kuna msichana fulani ambaye nimekuwa na miadi naye tangu muda mrefu sana. Nimesoma naye shule ya msingi, nimesoma naye sekondari. Baada ya hapo tukapotezana, mimi nimeenda huku, yeye yuko huku. Lakini muda mrefu sijaonana naye. Lakini tuna miadi. Yeye anakuwa akinisubiri na mimi nimekuwa nikimsubiri. Sijui utakuwa unamjua. Ni anaitwa Sara. Sara babake ni mchungaji. Si unamjua?
Ah, huyu binti namfahamu.
Unamjua?
Kama ndo yule namfahamu vizuri vizuri kabisa.
Kama unamjua basi itakuwa ni heri, lakini sasa unaweza kuna kitu unaweza kuwa unakijua. Kwa sababu familia ya kwangu mimi ninayotengeneza ndo familia yako kaka. Familia kwako wewe ya kwangu. Nikitengeneza familia ambayo sasa nyumbani na mke ambaye hata ndugu sasa wataona huyu mwanamke gani, itakuwa Tumeharibu familia zetu wote. Mimi kaka, naomba kama kuna sehemu labda namna gani kwa tabia unazozijua, maana wewe ndio uko kijijini hapo kwa muda mrefu na unawajua watu hapa vizuri, watu hapo unawajua vizuri. Kwa hiyo na yeye ndo maisha yake yote yako hapa. Yaani kama kutakuwa kuna namna fulani ambao unafikiri hajakaa vizuri kitabia na vitu vingine, wewe niambie. Kwa sababu moja, familia unayoitengeneza sio ya kwangu mimi peke yangu. Hii ni familia yetu sisi.
Kwa kweli mdogo wangu siwezi nikakuficha. Kwa yule binti. Yule binti bwana yuko safi. Muonekano, tabia yuko vizuri. Labda akiwa nje ya macho yangu hapo ndo siwezi nikajua. Ila kimuonekano, kitabia, jinsi alivyo, yule binti yuko safi.
Basi kama wewe kaka umesema hivyo.
Anafaa kabisa. Kwanza naweza nikasema mdogo wangu pale umechagua.
Unajua ananisubiri, unajua tangu jana tunawasiliana, amejua nimefika hapa mpaka muda huu namna gani. Unajua tulikuwa tuna mihadi. Yaani ananiambia bwana nakusubiri hivi hivi na hivi. Na mimi nikasema sawa. Akaniambia lazima uje. Juzi hapa nitoka kuwasiliana naye kwa simu.
Sawa sawa.
Ananiambia bwana sikiliza, familia yangu huku bwana hawanielewi ninapokaa tu peke yangu hivi namna gani. Na hapa makanisani watu wananiangalia namna gani. Kwa inaonekana kama mimi nakuja. Nikaona nifike ili niliweke hili sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wewe unajua ni kaka yangu. Kama ni kaka yangu wewe unatakiwa ndo wa kuniolea. Yaani kama baba hayupo, mama hayupo, nani wa kuniolea? Mimi ni mdogo wako, sasa natakiwa uniolee. Kwa hiyo angalia popote kama ni vitu vya kifamilia, ni sehemu gani basi
Hapo sawa. Ni sahihi kabisa, siwezi kukosea. Kwa wewe mdogo wangu.
Wakisema be, tukienda kwa sasa be, tunataka mablanketi. Maana vitige vita migoha. Maana vitige silanga.
Aka nditaula be.
Poyo huyu.
Nditaula. Hapo ngoja na mimi niingizie tu ya kwetu ya kifamilia. Kuna ule msitu kule ng'ambo. Nilikuwa nakutumia kwenye simu, unaona jiti miti ilivyokuwa minene.
Ule wa miti ya miti Ule.
Ule msitu nilitaka tufanye mpango tukate magogo yale tuuze kwa mchina kwenye maplaudi huko. Sasa nimeona itakuwa tutakula hasara sana. Nataka tuupasue.
Unajua kaka wewe ndio una uzoefu na hizi biashara. Kaka wewe ndio unayejua. Yaani masuala haya unaijua. Kwa hiyo kama tumekapatikana mteja mzuri, akapatikana mteja mzuri, akapasua miti, asiwe mbabaishaji. Kwa sababu ni masuala ya kifamilia, lazima tutengeneze familia, familia yako pia ikae sawa, na mimi ndo kama naweza kutengeneza familia, basi tuone tupate mitaji na tukiendelee tupande tena mashamba mengine, tupande miti mingine. Ndio hivyo. Ndio familia baba zetu, wazazi wetu walituachia hiyo, ndo sehemu ya mali ya nani, ya mali asili zetu na sisi.
Hapo umesema.
Lakini tupate watu wazuri, kama ni wafanya biashara, basi wafanya biashara wazuri ambao watakuwa hawana longolongo.
Sawa sawa.
Tufanye hivyo. Unajua msitu sasa hivi mti una faida, tunasema mti una faida, wanasema kuanzia mizizi mpaka majani yake.
Sana.
Kwa hiyo nafikiri tufanye biashara nzuri kwa sababu ni jambo la kifamilia. Kama jambo tunaifanya kwa ajili ya manufaa ya kifamilia, it's better.
Sawa sawa. Hapo sawa. Hilo limekaa vizuri.
Haya.
Hapo umesema.
Alafu ulisema nenda bustanini.
Lazima hapa tukiachana lazima niende bustanini.
Maparachichi kaka.
Yaani hayo ndio ya kwanza.
Maparachichi. Mimi nataka nile maparachichi huku mpaka nihalishe. Yaani waseme bana ulihalisha huko kwa sababu ulikula maparachichi.
Hayo ndio ya kwanza.
Kaka, yaani zuse ne kumafinga. Neke yaani nije mafinga sijala parachichi. Ino matianda.
Be.
Ndongera vanu ndauli kuboma ko nigenye, he, kendile kumafinga, kendile kukae.
Katu. Yaani valonga vate pedeve umudesi. Yaani uwele kukae na kulya matunda ila hamuna.
Kangiza gakulya gangi nditegula. Kuwasindika nyige nyene muone. Iga kukae.
Katuke.
Kumafinga. Nye.
Katuke lukano lo.
Wati aje mwisukulu kavinyika ukusa kono.
Sasa mimi kuache mimi akili nielekee. Vipi siwezi kukusindikiza?
Hapana.
Na mchungaji, kweli ashukuriwe Mungu, ujenzi wetu wa kanisa unaenda vizuri sana, kwa sababu ukitaka kuangalia vitu ambavyo bado ni hizi mbao tu ambazo tayari kijana wetu amesimamia huko, ambazo zitatoka kwenye shamba la kanisa, na masuala mengine ya matofali nini ya kumalizia malizia tu pale, nafikiri yataendelea.
Be, ni kweli kabisa.
Watu wanajitoa.
Hilo ni kweli.
Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa sababu ujenzi unaenda vizuri sana. Ni vitu vichache ambavyo bado mbao zitoka kanisani, alafu vitu vingine ni vichache tu hivi tutaangalia vinaendaje.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Shikamoo.
Baba karibu.
Salama.
Karibu.
Za hapo nyumbani.
Njema kabisa kwa kweli. Habari za kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nenda vizuri.
Ndio.
Nafikiri mchungaji, nikuja tu kukupa taarifa tu ya hizi shughuli.
Ndio.
Kwa kuwa toka nimetoka asubuhi sikurudi nyumbani mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa nikasema tu basi kabla sijaenda nyumbani nipitie nikupe taarifa ili kuhakikisha kwamba kesho naweza kusimamia zile shughuli.
Ndio.
Ndiyo baba.
Yaani Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki, utalipwa na Mungu.
Amina mchungaji.
Ndio.
Amina sana. Kuhusiana na swala kule unaagiza kwenye shamba lako la miti kule, wako wa vijana ambao nimewapeleka kule wanapasua zile mbao, na nataka kesho nione uwezekano wa kuweza kwenda kuzisimamia kule kumaliza ile zoezi.
Mungu akubariki sana.
Amina sana. Eti mama, Dasala yupo?
Be. Sala ametoka kidogo, nahisi imepishana. Imepishana hivi.
Akija mwambie Paulo alikuwa anakusalimia.
Sawa.
Aya baba. Acha niwaache.
Mungu akubariki sana.
Subiri
Amina sana.
Karibu.
jamani, chakula kipo jikoni mama.
Amina sana mama.
Upate chochote kitu.
Amina sana.
Tunashukuru, Mungu akubariki sana. Endelea na moyo huo huo.
Amina sana.
Basi. Yaani huyu kijana, sijui Mungu amlipe nini.
Yaani kwa kweli ni kijana mmoja ambaye anajitoa sana.
Ni kweli.
Anajitoa sana kwenye shughuli hizi. Kwa hiyo Mungu atamkumbuka. Mungu ataweka mambo yake yakae vizuri kwa ajili ya kujitoa kwake huko.
Ni kweli kabisa. Yaani anafanya kazi kama ya kwake, yani hana kinyongo chochote.
Ndio hivyo. Yaani anafanya kazi unafikiri ya kwake.
La, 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 yeah. Sukari yangu, asali yangu, harua alwa, mpenzi wangu, taratibu kwangu karibia, karibia, mana unachonipa wengine sitatoa. Mimi kwako ndo mjinga, zuzu nimejifia. Unachonipa wala kanipatia. Mimi kwako nimeruhusu, wengine sitajua. Nadekezwa, mimi nadekezwa, navyojua kumkomesha, hajawahi kukosea, ananihudumia peneni najulia, taratibu akisogeza, mimi naizamisha. Nimebaini siri ya mapenzi ni ya wawili, watatu sio kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Nampenda jamani, kumuacha siwezi, acha
Milele amina.
Sala, nimetoka nyumbani nikaambiwa umetoka. Ni habari njema sana kukukuta hapa. Nilikuwa nimekuletea zawadi. Nafikiri utapenda sana zawadi ya mkoba.
Lakini Paulo, kama ulikuwa unataka kuniletea mimi zawadi, si ungeniambia tu. Mikoba kama hii mbona ninayo mingi. Asante.
Sala, hujapenda mkoba mzuri kama huu? Tena umeandikwa thanks God. Asante Mungu. Neno zuri sana. Nafikiri tu ubaki nao tu. Pokea simu.
Halo? Upite hapo. Hapo hapo eh. Haya.
Ni nzuri sana sana.
Asante.
Yesu asifiwe.
Paulo anaitwa Karuma.
Nilikuwa nasoma naye kipindi hicho, akaondokaga, saizi amerudi. Ni mtoto wa mzee Kalinga papa.
Ah, Maruma. Karibu sana. Asante. Amina sana. Sala. Wakati mwingine unaitwa tu kama hao ambao wamepotea kwenye ulimwengu wa dunia hii, si ndio?
Sawa.
Aje tuendelee kusali naye. Si ndio Sara?
Huyu anajihusisha na mambo ya sanaa, ni mchoraji choraji. Kwa hiyo muonekano wake kwa sababu ya hiyo mambo yake ya sanaa, alikuwa anasoma Bagamoyo.
Ah. Lakini kwa muonekano wake tu unatia mashaka kwenye nyumba ya Mungu. Maluma, karibu sana kwenye kanisa letu.
Okay, shukrani.
Sara, nafikiri niwaache. Sawa? Maluma, kwa heri. Maluma, karibu sana kanisani kwetu pale.
Umepotea.
Hapo. Za kitambo jamani. Unazidi kupendeza mwanamke. Vipi wewe? Unaogea pumba nini? Nazidi kuwa mrembo muda mrefu. Eh? Jamani, wangu mimi hilo. Eh? Alafu na zawadi yako. Nini? Ah.
Asante.
Kumenya.
Nimekaa nimefikiria nimuweke kwenye kundi gani, ninachofanya ninamtilia asilamu
Wow.
Sasa hii ni kumenyea.
asitamani, maji mengi namwagilia wangu yeye bustani.
Umeniangusha. Wewe unakuja kwenye muonekano kama huo. Cheki milasta, eh? Hivi kama kibaka. Na unajua fika kabisa familia yangu mimi ni familia ya Kikristo. Nitakupelekaje kwa wazazi wangu ukiwa hivyo? Babangu atanichukuliaje mimi Maluma? Maluma, umeniuzi sana.
Yeah. Sukari yangu, asali yangu, harua alwa, mpenzi wangu, taratibu kwangu karibia, karibia, mana unachonipa wengine sitatoa. Mimi kwako ndo mjinga, zuzu nimejifia, unachonipa wala.